A year into the pandemic, healthcare workers are still clamoring.
Taarifa ya kituo cha runinga cha CBS kimesema idara ya usalama nchini Marekani imekamata barakoa feki kwenye jimbo la Washington ambazo serikali ya jimbo hilo imetumia dola milioni 8 kuziagiza. Hatua hii inakuja siku kadhaa baada ya Rais Magufuli kukataza matumizi ya barakoa zisizojulikana zinatoka wapi na ambazo hazijathibitishwa kwa matumizi hapa nchini Tanzania. Barakoa hizo aina ya N95 ambapo kwa wiki 3 zilizopita tayari zimekamatwa barakoa feki zaidi ya milioni 11 kwenye majimbo matano ya taifa la Marekani. Mkurugenzi wa umoja wa mahospitali nchini Washington B. Sow amesema waliamua kufanya msako huo baada ya kutilia shaka vifungashio hivyo.
They are really, really good fakes. They look they wear like a real 3M N95 mask.
Nikimnukuu, barakoa hizo ni feki na zinaonekana kama zipo sawa kama nyingine, lakini ni feki kabisa, alieleza. Kwa upande wake, idara ya usalama ya Marekani imeeleza kuwa barakoa hizo zinatoka nchini Uchina.
They're extremely dangerous, right? They're providing.
Ni hatari kweli kweli, na Uchina wanaweka maisha ya wananchi wetu kwenye hali ya hatari, alieleza. Aidha, inaelezwa kuwa barakoa hizo ni ngumu kutofautisha, bali kwa kutumia namba maalumu zilizopo kwenye barakoa hizo. Makamu wa rais wa kampuni ya M3 inayotengeneza barakoa aina ya N95, yeye anasema
Not interested in making high quality products.
wanaotengeneza barakoa hizo wanajali kutengeneza kwa wingi zaidi na bei nafuu zaidi bila kuzingatia masharti ya kiafya. Aidha, kutenganisha barakoa aina ya N95, yani N95 ambazo ni feki na zile ambazo sio feki ni kwa kupitia namba maalum ambazo zimewekwa kwenye barakoa hizo ambazo zinatofautishwa kwa kutumia website ya kampuni inayotengeneza barakoa za N95, kampuni ya M3.